Umoja wa Mataifa umesema mzozo kati ya Israeli na Hamas umefikia hatua mbaya zaidi wakati hospitali za Gaza zikikaribia kuishiwa akiba ya nishati na juhudi za kupitisha misaada ya kiutu katika mpaka wa Rafah zikiendelea. Umoja wa Mataifa kupitia Katibu Mkuu Antonio Guterres umetoa wito kwa kundi la Hamas liwaachilie huru mateka huku akitaka Israel kuruhusu misaada ifike katika ukanda wa Gaza. Guterres amesema umoja huo una chakula, maji, dawa na mafuta ambayo tayari yako Misri na katika Ukingo wa Magharibi kwa ajili ya kupelekwa Gaza kama wafanyakazi wake wataruhusiwa kuvisafirisha bila ya vikwazo. Guterres ametoa kauli hiyo wakati ambapo zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuyahama makazi yao huku Israel ikitarajiwa kufanya uvamizi unaolenga kuliangamiza kundi la Hamas lililovamia kusini mwa Israel zaidi ya wiki moja iliyopita. Wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa umetolewa wakati mashirika ya misaada ya kiutu yakifanya juhudi za kuingiza misaada Gaza katika mzozo ambao umesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 2600 kupoteza maisha. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imevinukuu vyombo vya habari vya Misri vilivyoripoti kuwa huenda mpaka wa Rafah kuingia Gaza ukafunguliwa kwa muda hii leo Jumatatu. Awali shirika la habari la Reuters liliripoti likivinukuu vyanzo vya kiusalama vya Misri ambavyo halikuvitaja vikidai kuwa kungekuwa na usitishaji mapigano kuanzia saa 3 asubuhi, suala ambalo pande zote mbili za mzozo zimekanusha. Awali shirika la habari la Reuters liliripoti likivinukuu vyanzo vya kiusalama vya Misri ambavyo halikuvitaja vikidai kuwa kungekuwa na usitishaji mapigano kuanzia saa 3 asubuhi, suala ambalo pande zote mbili za mzozo zimekanusha. Taarifa ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema kuwa kwa sasa hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa na misaada katika ukanda wa Gaza iliyopitishwa ili kuwatoa raia wa kigeni nje ya eneo hilo. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Israel limesema kuwa linawahamisha wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mpaka wake wa Lebanoni kaskazini mwa Israel. Wanaohamishwa ni wakazi katika vijiji 28 vilivyo umbali wa kilomita 2 kutoka katika mpaka huo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya mashambulizi yaliyofanywa kati ya Israel na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wanajeshi wa Israel wakiwa karibu na mpaka wa Israel na Lebanoni. Wanajeshi wa Israel wakiwa karibu na mpaka wa Israel na Lebanoni. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amerejea Israel hii leo baada ya kufanya mazungumzo na mataifa 6 ya Kiarabu kwa matumaini ya kuratibu juhudi dhidi ya kundi la Hamas. Blinken amefanya pia ziara hiyo akitafuta namna ya kutatua mzozo wa kiutu unaoikabili Gaza. Amerejea Israel akitarajiwa kukutana na viongozi wa nchi hiyo wakati ikijiandaa kuanza operesheni kubwa ya ardhini dhidi ya kundi la Hamas katika mji wa Gaza. Hamas inazingatiwa na Marekani, Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani na baadhi ya mataifa mengine kuwa kundi la kigaidi. Kwa update zaidi na kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.